Nimelelea mtu mtoto. Nimelelea mtu mtoto. Eh?
Mtoto si nimekwambia ni wako. Hakuna mtoto umelelea mtu.
Zii bana, mtoto ni wangu aje? Mtoto ni wangu aje?
Mtoto ni wako. Si mimi ndo nakwambia.
Na mbona umetexiana hapo hivyo ati ajui hata kama mtoto sio wake?
Ah, niko fit. Naongea na yule usijali. Sue, asusu. Yaani niko Kakamega. Nataka mnivotie guys. Napata I've been talking even to chiefs. Nataka kuenda boma to boma. I want to help people because at the end of the day I'm not the one benefiting. Hata kama inakuuma, heri ujue ukweli. Heri ujue ukweli, mtoto si wako. Hata mimi leo nikijua mimi si wa baba yangu nitalia, lakini sisi wote ni watu wakubwa, tunajizoesha. Hawa ni couple mawana. Ukiona red si mnajua tu ni red people. Niaje mzito? Naomba kuwasumbua kidogo tu, sina noma. Mko salama? Hata mimi niko fiti mazee.
Asante.
Umeona sura kama hii pale? Tunaweza enda tu, nataka kuwauliza tu maswali tu watu.
Oh.
Mnaona sura kama hii pale?
Eh, zai zai.
Na nyinyi wa Kenya pia.
Ni Kenya bro.
Ai, au kama msichana mjui watu wa kusema huko Kakamega bana. Watu wanatawala, watu wana trend. Ah, vitu zina trend Kakamega, hamna habari.
Ah, hatujaona.
Leo basi sijatingiza hapa vizuri.
Hatujaona brother. Eh.
Ni kama bado nalala kwa kazi. Okay, mimi ni content creator.
Sasa unajua? Yes.
Hata niko na wale majamaa, si unaona kamera hapa?
Yeah.
Watawarekodi, si hawezi warekodi bila permission, so usijali sana.
Aha. Ah.
Sasa hata vile nimewaona hivi, nikasema mimi kazi yangu nitembee kidogo kidogo hapa, nijitambulishe kwa watu.
Mm. Yep. Mm.
Mimi pia ni kama mwanasiasa tu, nikiona watu naona numbers na yani unaona numbers, tunataka subscribers.
Wewe ni mwanasiasa. Ndio hivyo sasa.
Kwa saizi niko kwa jani ya kufika 1 million.
Aha.
Pale nimefika naweza waonyesha kidogo channel, msije mko unampeleka lunch ama mko tu.
Alikuwa anampeleka mimi naenda job, but yeye anaenda kuona anti yake ni mgonjwa.
Ah, oh, oh, oh,
Eh. So ananisindikiza tu nichukue gari niingie job, alafu yeye aone anti yake.
okay. So mimi ni pole sana mami, atapona.
Yeah.
Hamjaona na ni red kama we, hujaisikia pale?
Oh, Comrade Flavour. Nishasikia mara kadhaa.
Si unaona bro, umesikia mara kadhaa. Nyinyi haters na hapa ni hometown.
Kumbe ni wewe mazee, ndio nakurada mazee, ndio naona si.
Watu ni mimi bana, hata watu wali so hata niliitwa nikuje hivi, ukuja hivi, nikasema lazima nikuja nijitambulishe na watu wangu wa ground.
Yeah. Mm. Haina shida sasa.
Nakanga Nairobi most of the time, but nilisema lazima nikuje nisumbue sumbue hapa kidogo, pate ma subscribers hapa kidogo hapa na pale.
Mm. Mm. Sasa. Aha.
Hiyo ndo kazi sisi hufanya. Pia tunapenda kuwasaidia kifamilia. Unajua nyinyi wanaopendana, nyinyi ndio mmenituma huku.
Ndio hivyo sasa.
Napenda kuwasaidia msi waste time.
Ndio hivyo sasa bro.
Saa zingine I hope mami juu ni red we si red flag.
Red flag.
Unajua saa zingine red inakujanga na mavituko zao, but sina ubaya sana.
Hello. Mm.
Mimi hata nataka hata msalimie tu mafans wetu, hata wawajue bana, watambue, waseme.
Ndio hivyo sasa.
Unajua naweza sema nimefika Kakamega na wasiamini, labda nyinyi mkuje hata muwasalimie tu, mseme hata hai, mwagote tafadhali tu, mko sawa, hata mtukaribishe Kakamega.
Hello. Mm. Aha. Haina shida, tunaweza fanya hivyo mama.
Mm.
Ah, sasa haina noma.
Sasa tu mwakote tu. Tusimame hata wapi wapi.
Jua kenye utasema the best.
Mami kuja kushoto, huyu akuja kulia, si tuko sawa hivi?
Sasa sasa.
Sitaki huyu jamaa kuwe mrefu sana kwa channel yangu bana, mi nikae mfupi na mi ndo host. So nikinotice wewe ni mrefu na kuwekanga kwa shimo hapo ndio kuwe mfupi kidogo utulie.
Eh, ndio hivyo sasa.
Waingo ho tuko home na nimekutana na ndugu na dada zenu hapa, ingawaje wengine wewe pia hujaisikia Comrades Flavour
Mm. Mhm.
Ah, bado sijaisikia.
hata kidogo.
Oh,
Wewe ulitusikia wapi mkuu?
Eh, Comrades Flavour nilisikia, niliwahi ona Tandao TV.
Ona hii Tandao TV nitaitafuta bana.
So,
Tandao TV. Hii Tandao TV iko based wapi?
hiyo so okay, siko sure pale iko best, but sasa unajua si wale wenye saa zingine tunaoneanga hizi ma free to air decoders. Sasa tunakuwa hizo ma channels hizo za free to air.
Oh, iko iko kwa hiyo one of the channels.
Eh, yeah.
Oh, saa hapo ndo uliona sura yangu nikisambaratisha mandoa kadhaa.
Hapo ndo nilisikia Comrade Flavour.
Hapo ndo ulisikia tunafanya kazi nzuri ama mbaya?
Eh, hamko sawa. Hiyo ni kazi safi sana by the way.
Unaona tu.
Ndio at least watu wakue true.
Asante.
Mama na hata ana idea, usijali, usikuwe na idea sasa. Hebu salimia watu, wakaribishe Kakamega.
Mm.
Hata na Kiluhya uko allowed.
Ah, ah. Mi sijui Kiluhya.
Hujui Kiluhya. Oh. Wagote.
Mi nawagotea kwa majina ni Melody Akinyi.
Akinyi.
Yeah.
Nyaluo.
Eh, au,
Iwinjo dholuo. Koro love mogemika. Sasa Melody Akinyi, wewe umesikia kitu tumesema?
Hata sijasikia.
Hata asisikie, usimwambie. Lakini umepata boy mzuri mzuri.
Ni mzuri.
Una report tu kama ni mbaya unasema ni mzuri so far.
Si mbaya, ni mzuri sana.
Umekaa naye miezi ngapi ndio tujue?
Tumekaa miaka 2.
Miaka 2.
Mm.
Mm.
Ushajaribu mashini kama inafanya kazi vizuri ndugu yangu?
Ndio.
Unajua saa zingine oh, ni wako ama ni wa jirani?
Hata tuko na mtoto. We have a kid. Ni wangu.
Ni wake ama ni wa jirani?
Ni wake.
Obvious ni wangu.
Wewe ukiekelea shemeji yangu mtoto nitaona. Unajua saa hizi I'm officially a walking DNA.
Hawezi jeka. Ndio hivyo sasa.
Kila boma nikiland DNA inafanywa. Kila boma ikiland DNA inafanywa.
DNA inakubali.
Tumechoka wanaume kuwekewa, ukiwa na kapesa kidogo unaekelewa mtoto.
Eh, by the way.
Ni kitu kibaya na ni kitu kinauma.
Kibaya kabisa.
Kama saizi unaenda kazi, unaenda kutafuta riziki juu ya mtoto, kumbe unapata ulichezwa, ulipigwa chenga.
Bwana. But najua hizi mchezo. Huyu ananijua.
Kusituge tena muuliza kihomo juu hapo nitakuwa mkali sana.
Eh.
Tena nitamchapa kama dadangu mdogo. Nikiona anachaa amekuja tu Kakamega hapa. Nyumbani ni wapi?
Mm.
Migori.
Ai, kwetu tu. Huwezi toka tuko kwetu Migori wapi?
Awendo.
Awendo.
Mm.
Mm.
Wendo, Awendo wapi? Awendo ni
Awendo Masara.
oh, Nyamasara Kano.
Mm.
Mm.
Mimi natoka Kadika sasa, Migori town.
Mm.
Fiti sana. Usije ukatoka Wendo bila Wendo ni mbali, ukaingia Rongo, ukaingia Kisii, ama kama unaenda Homa Bay uende Kisumu, ukuja hadi Kakamega,
Mm.
Eh,
kukuja ku heartbreak boy child, tafadhali.
bwana. Naweza kuwa ngori.
Ndoa ni nzuri, umetembea, umepata. I hope mzee pia we ni mzuri, because wewe pia tutateam up na dadangu mdogo hapa tukutwange ukicheza na nini.
Ah, mimi ni mzuri. Mimi ni mzuri. Mimi mimi ni mzuri.
Hmm?
Mimi ni mzuri.
Vizuri.
Niko salama unajua huyu msichana si ati nilimpata hivi hivi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Like ni story, ni ka story kako hapo. That's why unaona mimi huwa namheshimu sana.
Anipe story. Story, niko na time.
Huyu tumetoka naye chini, ushasikia yule mtu mwenyewe ameona nikigrow.
Mm-hmm.
Unaona for these 2 years life ijakuwa very easy, lakini Mungu anaendelea tuneemesha tangu nimpate bati zangu hata milango zangu zifunguka juu yake. Yaani siku hizi tu nikienda tu kwa Mungu tu niombe tu na juu yako mambo inaenda. Alafu pia namrank sana kwa wasichana wote, kwa wasichana wote, yani nakuwaga nimejiambia nilipata a jewel kwa maisha yangu, so sitakangi kumhurt, sitakangi kumhurt kabisa.
Mm-hmm. Wow. Do you love him?
Yeah,
Tu, mmeishi pamoja in the same roof for 2 years ama tangu mpatane ama oh, for 2 years.
for 2 years. Eh, 1 year.
Mtoto saizi ni oh, ni 1 year.
Mm.
Mlipatana tu papa hapa Kakamega.
Eh, tulipatana tu hapa Kakamega, tulijaribu, tulikuwa tuna date kwanza before tuanze kuishi.
Mm.
So venye alipata mimba ndio, venye alipata mimba yangu ndio nikamchukua, nikamweka kwa nyumba sasa juu ya mtoto.
Mm-hmm.
Mm.
Wow.
Mm.
What do you love about her sana sana?
She's caring.
Mm-hmm.
Yaani huyu msichana ni mtu mwenye nikitoka nje na mastress hata nikuje kwa nyumba, yaani vitu zinatulia tu. Shaisikia pale penye napata amani.
Mm-hmm.
The lady ananipikia, ananifulia, kazi za nyumba anafanya fiti sana.
Mm-hmm.
Yaani namwaminia sana.
Wow.
Mm.
Mami.
Mm.
Leo hii, are you comfortable where you are as a wife?
Yeah, I'm comfortable.
Or do you regret? Nauliza hivyo because I'm finding very hard times with young people sana sana.
Mm.
One, mtu unapata amekosea, badala hata aseme sorry,
Mm.
Mm.
anasema ulijiforce kwake. Oh, mimi sikuwa nakutaka. We see these things severally na it's something hurting sana because si kitu fiti sana, unaona.
Mm-hmm.
Mm.
So ndo where you are saizi, ukiona, are you okay with it?
Mi niko sawa.
Wazazi wako wanajua umeolewa, amekuja nyumbani, wakamchukua na heshima, wakampikia.
Eh, wanajua. Eh, amekuja. Mm.
Ulifika Wendo na hapo ni karibu na home, so lazima nitatue hizi vitu vizuri.
Nimefika Awendo. Ndio hivyo sasa.
Nataka uniadvisie watu wadogo wenye wanaingia katika ndoa, because ndoa pia si mchezo, ipo na vitu zake.
Awendo nishafika. Kwa watu wadogo wenye wanataka kuingia kwa ndoa, kitu moja naweza wasaidia tu ni Chukua tu mwanamke mmoja, jua shida zake zote na utulie na yeye. Jua hakuna mwanadamu mwenye ni tofauti. Wanadamu wote tu ni the same. Ni wewe tu ujue mtu wako ni nani na ujue pia kujituma, kusaidia mtu wako pia afike mahali. Usikuwe wachoyo. Ni hiyo tu.
Wow. Ni advice ya wasichana wanatoa ball. Ulikuwa unataka kutoa ball before vile ulisikia uko na mimi?
Ah, siwezi toa.
Mhm.
Na advice tu wasitoe ball. Hiyo ndo life. Sasa ukishatoa ball saizi then utafanya nini in future?
Nakupata.
Oh.
Saizi mimi sikutembea vibaya sana na siwezi kuwa nimetoka Nairobi nikakuja mkono mtupu.
Mhm.
Naona unataka kufika kazi yenye I hope sijakuchelewesha sana, na pia naomba hiyo upande mwingine mami anataka kuona anti yake, ila kesho ni Friday, right?
Mm. Mm. Kesho ni Friday.
Sijui programu yako kesho Friday, but nataka kupeleka mami dinner, nataka kupeleka dada yangu dinner please. Kwa, kwa bili yetu.
Hiyo itakuwa sawa.
Unataka kukula wapi hapa Kakamega?
Asante.
Sema hoteli nzuri.
Amanda Resort.
Ha?
Amanda Resort.
Amanda Resort.
Mm.
Ah,
Kukula nini na nini?
Like chakula ya huko iko ni poa.
Like unataka chakula gani?
unatamani kula.
Hiyo gani ndio tunataka kujua.
Fish ya huko iko poa.
Nataka fish.
Yeah.
Mjaluo haezangi live without. Vile wewe pia unapenda ingoho. Sasa itabidi mkule fish wawili.
Ndio hivyo sasa. Eh, ndio hivyo sasa.
Nadhani fish nzuri sana na ugali hapo na kachumbari kando ni pesa ngapi?
Kaa 2K.
Hmm?
Kama 1500 to
Tuipatie 3000.
Mm.
3000.
Hatutaki kitu tu mnaenda huko mnaogopa.
Mm.
Nataka mnaitisha na kifua, si unaogopa tibili deza. Tuseme tu ni kwa bili yangu hiyo.
Lakini niko bili yako uzuri. Mm.
Unajua hatuwezi ita the only flavor in the city. Then ikuja Kakamega hakuna flavor, so haitakuwa ina make sense.
Eh, bana itakuwa bala.
Mimi nataka kudiscuss na mama. Hii ndo password yangu ya kukula fish hapo. Umesema which resort?
Amanda Resort.
Amanda Resort iko na fish tamu, watanilipa kando. Nitakuwa na ndizi madeni zangu hawa wenye na advertise Kakamega hapa Amanda Resort. Ukitaka fish tamu Kakamega, mimi kitu tu nataka mudiscuss na mama. Saa zile naongea na subscribers wangu kwa subscribe, kama mmekubali nifanye kitu mimi huwa nafanya, wewe unajua nafanyanga nini.
Mm.
Kama utakubali, kama muexplain hapo nyuma nafanyanga nini, kama mmekubali
Mm.
na nipate safi safi
Mm.
Mm.
fish, nikipata ni chafu pale, tafadhali hiyo fish msahau, nitawacheka tu.
Lakini
Wacha ni discuss na yeye. Ladies and gentlemen, we are in Kakamega County, a very beautiful green county, western part of Kenya. If you find time any day, visit this place, you will not regret. And we want to take this opportunity to appreciate every resident in this area. And if you are watching us, kindly, I'm being reminded that more than 70% of us still haven't subscribed. I know you are assuming, right? But check on your phone because we are speaking of data and statistics. Bado tunataka kufika 1 million subscribers, which we believe by the end of this year we shall have tried and covered most counties. Hata hapa bado tuko na tutarudi. It's a very good place na tunaendelea na niko hapa hapa na mmekubali
eh, tushakubali.
Mm. Tumekubali.
na mmediscuss kweli.
Tumediscuss.
Tumediscuss.
Tunaaminiana.
Acha nione kama red si red flag.
Red si red flag.
Na tutaona, tutaona.
Mm. Eh,
Si mnipe masimu na password, kwani iko ni kuna ni last word kumwambia in case vitu zimrambe ama zikurambe.
Hakuna kitu inaweza haribika.
Kuna any word ya mwisho in case kwenda kubaya?
hapa mimi najua mrembo wangu ananipenda na mimi nampenda sana. Hatuwezi kuwa tunachitiana after hizi vitu zote tumepitia. Na
Hakuna. Kupitia ni ya dunia ndugu yangu, kupitia ni normal bwana.
najua lakini kuna kitu pia inafaa ikuwe inakushika kwa roho.
Kwani mlipitia juu ya maji?
Inafaa ikuwe inakushika kwa roho unajiambia ni aje au ni mtu wa maana.
Kwani mlikuwa mnaishi ndani ya floods ama mmepitia nini? Leta leta, shikie, saidie tuone kama bado utafika kazi na nguvu ama
Kabisa.
kazi. Kuna mtu anayetumia hii simu isipokuwa wewe?
Mimi tu.
Sawa.
Mimi tunaitumia.
Morning. No results found. Kama wet. Hapa tunaangalia vituko zote. Mm, mm. Squat. Maybe alifanya msichana squat. Naona tu ni free. BNB amelala ngapi? No results found. Alalangi nje.
Mm.
Lodges. Tumeambiwa hapa Kakamega. Lodgings ndio kusema. Oh, lodging and restaurant. Till number. Ai, bro, ite number ulilipa ulikuwa na boko yupi kwa lodge and restaurant?
Ah, hiyo yenye nilikuwa nalipa brother, hiyo ilikuwa ya madam. Alikuwa unakumbuka ile siku ya madam alikuwa amekaa. Ile siku nilikuwa nalipia kwa ile nini.
Oh, unajua lazima ajibu hizi maswali vizuri, anaweza kuwa analipa lodging huku daily.
Ah, tulikuwa na yeye na madai kikam, tulikuwa tumemove kwa nyumba yenye tulikuwa tumemove hivi.
Okay, okay.
Kanileta tarehe. Ah, nikilipa alikuwa pia hapo.
CD, no results found. Condom, nani umemwambia call sign? Mwambie atulie kwanza bana, tuangalie condoms ngapi umetumia.
Ah, huyu ni mdosi. Mm.
Usitense.
Ah, sister. Sifanye makosa.
Si hata anatusikia hujari CD ni kureceive ama
Kata tu mazee.
Acha tuweke flight mode kidogo ndio
Isilete shida.
isilete shida. Ama ni side siku hizi bro.
Side chick ni mdosi, angalia, hata anajua namba ya mdosi wao. Anajua.
Na wewe unampatia aje namba ya mdosi wako?
Like anajua kila kitu yangu.
Na mdosi akiamua akuruke ba, unajua wadosi au madosi usiwa trust sana.
Ni simshi. Haizi niruka. Ah, lakini pia yeye si anajua.
Tumesikia umeabort watoto wangapi, abortion
Hey.
mapito.
Hakuna.
Nika unaenda raw, tutafute raw.
Mm.
Mimi nakuangalia ni free. Pregnant, nude. Ta threesome niliambiwa ni common huku sana. Waluya wanapenda wako na nguvu mingi yenye one sum, sijui two sum iwatoshi.
Haitoshi.
Unaona hata yeye anaona itoshi.
Unajua itoshi.
Haitoshi, hata anajua mambo ni mbele.
Ha? Haya,
Mambo mbele.
tunaenda kwa send me your PUSSY.
Mm.
Iko BIC nimetumia moto haiko. Mm. Hai, mbona all of a sudden sikumbuki hizi words. Mon, morning, hata hard. Haiko.
Ah.
Quick haipo. Love, love of my life. Hiyo ndo love of your life.
Mm.
Love. Tachana.
Hatuwezi achana.
Babe, love of my life.
Tuachania wapi?
Mnanibua hata. Ai, chukua tu.
Hiyo samaki tuna tunadishi.
Mara mmetoana mbali, mara mcheat. Sasa mnataka tu kazi ni kukula tu samaki. Mimi nimekujia drama huko. Acha nione. Ati morning, morning. Eh. Nyao.
Mm.
Kosi wonder uwe ine yao. Hmm? Are you wondering him? Unamuondo?
Mm.
Hmm? Unajua umesema unajua kumuondi inamaanisha anakudanganya. Unamdanganya?
Ah, ah, siwezi mdanganya.
Labda anakudanganya, unajua huyo, labda mimi ndo namhinda.
Simdanganyi.
Hapana.
Mimi mic yangu hii ukiweka chini
Namwaminia.
Mm.
Huyu namwaminia sana.
hapo ako Tinder bwana.
Tinda.
Naangalianga kila kitu vile ziko.
Mbona wasichana mko na siri?
Siri gani? Hakuna siri.
Siri ni ya nini? Siri ni ya nini?
Wako na siri.
Siri
Eh, nakuanga na shida na masiri. Ndio maana wasichana wanasema na waonea.
hakuna.
Mbona uko na siri?
Siri gani? Siri gani?
Hauna siri?
Sina siri.
Na kama kuna siri nisome mbele ya ushu. Sema tu mm.
Ndio usiseme.
Mm.
Kwani umeogopa?
Hakuna siri. Kama iko.
Nisome. Sio anaogopa kusema eh.
Wewe soma tu. Wewe soma.
Nisome. Kama unataka kujua kwanza.
Mimi najua na
Eh, nataka kujua ama
Uko na siri hauna siri?
sina siri.
Mimi nasoma kitu naona hapa.
sawa.
Aki niko na stress sana, sijui ni do aje. Ati shida gani hiyo aki baby girl? Bibi yako anasema imagine Sam anataka kuona Mike na ana suspect ni kama atamuiba.
Mhm.
You wanted nimpeleka muone but roho yangu ilikataa. Juu hata babake nilimwambia naenda kuona my aunt ako mgonjwa. Alikataa akasema niende solo na tunatoka in 30 minutes nifanyaje? Ati we hajai jua bado mtoto si wake. Nasikia ati yeye hawezi jua na siwezi taka.
Mm.
Sikia amenipea 2K ya kubuy fruits na at least nisiende mkono tu. Fanya aje baby, mpelekee mtoto amuone juu kama amekupea child support but ukuwe ready in case of anything. Ati sawa but lazima tufike stage ndio mzee akienda nirudie mtoto tuende but I just fear.
Eh.
Ati na mtoto kwani ako wapi? Ako kwa daycare ya mama Malaika. Ati sawa utanishow sawa.
Hiyo message ni ya lini kwanza?
Si ni leo ama leo si 28.
Hey babe jamani. Huyu jamaa amesema anaitwa nani ati?
Si leo hata ni Jamaa anaitwa Imagine Sam anataka kuona Mike.
Sam ni nani?
Sawa.
Acha niangalie hata
Ni
Tusianze kuzungushana mazee.
wamechat sana.
Sam ni nani?
View details.
Sam, Sam gani?
11:47, saa 5 na 47 sahii ni saa 8 na 19 walikuwa na chat hizo time.
Sam ni nani? Sasa wewe unaona hizi, unaona?
Hata sijui imejilock.
Hebu unlock hii simu man. Nataka kuleta hapa hivi story mingi.
Ah, na password ndio hiyo.
Unaona? Hii si ni wewe umetext.
Nataka kujifanya hujui Sam na unaikuwa ukichat sahi sahi.
Sam ni nani? Na anahusianaje na Mike? Mike mtoto wangu.
Mike, Mike ni mtoto wako.
Anataka kuiba aje Mike? Kuna ati atamuiba. Ni kama anamuiba.
Hajasema ati anamuiba.
Eh,
Atamuiba, mbona unashuka
Ni,
acha kuni, acha kuni, acha kunizungusha.
atamuiba?
Hizi message wewe ndio umetuma ama nani ametuma hii message?
ni acha kwanza
Tulia kwanza. Tulia. Tusipelekane hivyo. Hata unajua tukipelekana hivyo tutadoriana tu hapa saa hii.
Sam ni beshte.
Tusipelekane hivyo. Best yako aje na inahusiana aje na mambo ya mtoto wangu?
Si sasa si
Tulia kwanza. Ushakuja hapa kusema venye na bado hajaijua kama mtoto si wake. Unamaanisha Mike si mtoto wangu, si ndio?
ni mtoto wako.
Sikia babe.
Si mi ndo nimekuwa na wewe 2 years najua Mike ni mtoto wako.
Tulia. Tulia, tulia kwanza, tulia kwanza. Ukitoka kwa nyumba umeniambia unaenda wapi?
Na nilikuwa naenda kuona auntie.
Na nimekupatia pesa ngapi?
2K.
Imagine bro, nimepatia huyo dem 2K. Jana sijaenda job, jana nimekuwa off. Muulize huyu atakwambia. Jana nimetoka nikamwambia naenda kutafuta hii do wa msee, ndio nikiingia job leo nikuje nimpatie aende aone anti yake. Lakini sasa hii angalia messages zinasema hapa naenda kuonana na Sam. Mimi hata hiyo Sam mimi hata sijaijua. Simu yako sishikangi juu nakwambiaga na kurespect na kuheshimu. Sasa imefika hapa kwanza kunifanyia hizi vitu zote after after hizo masiku zote.
But sasa si mtoto ni wako. Mtoto ni wako.
Mtoto ni wangu aje na umesema hapa hivi mambo ya Sam.
Mtoto mtoto si wa Sam.
Check. Unajua ni aje? Sasa nikwambie. Hata huyu jamani Mungu tu ndiye amemleta.
Nakwambia mtoto
Tumeteseka na wewe. Tumepitia hizi vitu zote juu ya hii story yote na bado unanicheat na ati na msee. Umefanya nimelea mtoto mwenye si wangu.
sikucheat babe. Mtoto ni wako. Sasa
Mtoto ni wangu aje na cheki. Huyu ni wewe umetext. Unajua huyu ni wewe umetext. Tulia, usiguze hii simu kwanza. Tulia. Huyu si ni wewe umetext. Hajaijua bado mtoto si wake.
sijakataa.
Huyu mbona huyu jamaa anakuuliza hivyo?
Si
Huyu si ni wewe umemtext hiyo hawezi. Hiyo hawezi. Yaani maanisha mimi siwezi jua mtoto mwenye Mike si mtoto wangu, si ndio?
Mike ni mtoto wako, mi ndo nakwambia ni mtoto wako.
Mm. Wanawake mnakuwa na shida gani?
Like huyo rafiki yangu, si ulete nikuone babe, hakuna uongo.
Usiongee bana, juu kitu unaongea ni uongo. Unajua wewe unajua kila kitu yenye unaanza kuongea ukistama unakuwa unadanganya.
Sidanganyi.
Nime unajua bro, nimekaa na udem 2 years. Unaona hivi vitu zenye anafanya hapa hivi. Zenye anafanya hapa hivi, huyu dem akidanganya huwa anastama. But kitu yenye unaona kitu ameniumiza nayo bro.
Sidanganyi babe.
Kama hata ni wewe, imagine huyo mtoi Udem alifanyiwa operation juu ya mtoi. Unaona? Nilikuwa pale bana, nimetoa doo zote, mimi ndo nimelinda huyu dem. Ndio huyo mtoi yako one year. Sasa hata venye unaona amesema hivyo, tulipeleka huyo mtoi kwa kindergarten ya mama Naliaka. Juu pia mimi mwenyewe alikuwa anashinda akiniambia anataka kwenda na huyo mtoi. Leo asubuhi unaona ni amekuwa akiniambia naweza na mtoto kuona anti yangu. Na imagine for the all these years hajawahi toka na mtoto akienda naye kwa watu wa kwao. No day. Saa hii anasema hapa venyewe, oh, sijui ati mtoto tena ni mtoto wangu.
Ilikuwa mtoto nimpeleke vile tulimwacha daycare.
Umeniumiza roho. Umeniumiza roho na unajaribu kujitetea.
Sijitetei, sinakwambia ukweli.
Unajua tu unaweza nibadilisha tu saa hii. Wewe si unajua unaweza nibadilisha.
Nakwambia ukweli.
Unajua unaweza nibadilisha. Nini sijakupatia? Sasa hapo utanilaumu. Abdo, kama ni wewe huyu dem anaweza nilaumu kweli nikitaka kufanya kitu nataka kufanya saa hii. Mamako anajua mimi niko na wewe. Watu wa kwenyu wote wanajua mimi niko na wewe. Umeenda kunizalishia mtoto, mimi nikuja nilee.
Mtoto ni wako.
Mtoto ni wangu aje? Mbona hii message zina explain nini? Ama ni explain kitu iko kwa hii message. Wewe bro, check, wewe ni mtu mzima. Wewe kwa hii message unasema hivi unajaribu kuelewa, unaweza elewa nini kwa hii message yote?
Huyu mtoto si wako.
Na mimi sinasema mtoto ni wako.
Hata tu unaona tu hata mtu mwenye ako tu sawa tu kiakili. Anaweza soma hizi message na anajua hii ni ufala.
Mm.
Unajua sasa mimi nikwambie kitu moja. Unaona mimi nimejaribu pia kukuvumilia. Hizi vitu zote wewe unajua.
Kunivumilia kwani ulikuwa unaona na kucheat kuanzia kitambo ama?
Na sasa we imagine tu time yote mimi mwenyewe nimekuwa nikitoka, imagine natoka job nakuja, unajua cheat na huyu ndio mtoto ndio huko na mtoto wa mtu mwingine.
Na mimi sijai kucheat. Sijai kucheat, tulikuwa na wewe tangu to meet.
Sasa ndo nauliza mambo gani hii? Mbona mtoto aibiwe?
Kama unasema unajaribu kunivumilia.
Kama unasema hujanicheat, mbona mtoto aibiwe? Nimejaribu kuvumilia hii time yote umekuanga msik, si mimi ndo nimekuwa nikishughulika.
Kunivumi
Wazazi wako nimewafanyia nini? Kila kitu sina, hata kuonyesha kila kitu nakuaga mimi. Ama na nilikwambia nafanya hivyo juu nafanya nini? Juu nakupenda na kutrust. Nikuja hata hapa hivi msee akikuja nilikuwa naamini sana, niko na high hopes hata hiyo samaki tunaenda kudishi, lakini sasa angalia. Angalia aibu umenifanyia. Eh? Yaani nikulete kwa dunia watu waone niko na mali. Alafu mali yenyewe tena inanidori bana. Are you right? Akili yako iko sawa kweli? Alafu bado unapingana.
Sipingani.
Cheki, fanya hivi. Unajua mimi nakuwa tu na rule moja. Sivyo ndio umeamua unataka tuishi. Ama
Hapana bebe.
bro, unajua niko na hasira mingi sana yenye naweza fanyia, yaani tu ni venye sijui. Imagine mtu nimelea one year bro. One year. Huyu mtu amekuanga mgonjwa. Kama Usama angekuwa paka hapa nakutumia, nimeona hapa nakutumia sijui nakutumianga hizo nini. Wewe nakutumianga doa hadi za huyo mtoi. Upkeep ya mtoi hizo wanakutumia, si ndio best yako anasema. Eh? Yaani wewe uko sawa. Yaani mimi kwa maisha yako sasa hata unihitaji, si ndio?
Hapana.
Imagine tu babe, nimekwambia nimetoka kukopa do, nikupatie uende uone anti yako, kumbe nakupatia do, uende uonane na fala, si ndio?
Hapana.
Useme hapana, ni nini? Useme hapana, sikubali tu, kubali juu hata tuko kwa kamera, kubali tu history hii. Una get? Enyewe bana, hii maisha yenye unanipitishia mazee, acha tu mimi nikwambie tu, kuliona kuanzia saa hii. Nataka tu uende mwenyewe ujipange tu. Na huyo mtoi, juu mimi na wewe sitaki kukuona. Sitaki kuwa na hasira.
Sasa utaki kutuona aje na mtoto ni wako?
Wewe unajua, wewe unajua hasira yangu. Ndio nakwambia wewe unajua hasira yangu. Check. Simu yako ndio hiyo, soma message. Wewe si ndio chill.
Ah ah,
Wewe si ndio umekuwa ukitexiana na huyo dem. Yaani mimi natembea na wewe naona text yako unapanga kwenda kupeana mechi, si ndio?
sikuwa napanga, sikuwa napanga.
Enda upeane mechi. Take shika. Enda upeane mechi.
Sikuwa sasa nani alisema napanga? Sikuwa na
Enda upatiane mechi. Mimi ni fala, mimi ndio wa kwenda kutafuta, si ndio? Na nikulishe uende
mtoto ni wako. Si mimi ndo nakwambia mtoto ni wako.
udishiwe na watu wengine. Cheki, unajua wewe kitu unajaribu kujifanya unataka kuniplay mind game, but nimekwambia nakujua.
Hakuna mind games yoyote hapa.
Nakujua, nakujua.
So unani
Leo sikuhurumi. Nakwambia unajua unaona mimi naongea hivi unaona ni kama na dori. Nataka niende nichukue mtoi wa huyo Mike nimchukue kwa mama Naliaka. Na wewe ndio ambie huyo fala huyo Sam, si ndio? Mkuje mchukue mtoto kwangu, sawa? But wewe sitaki kukuona kwangu.
Lakini babe usifanye hivyo.
Sitaki kukuona kwangu. Bro, udem sitaki kumuona kwangu. Yaani unaona venye hii show imekaa, umeniokolea sana, lakini nakwambia unaona huyu. Hizo miaka zenye nimewaste, wacha ziende hivyo. Lakini wewe, aya bana, wewe ni bombo. Wacha nikwambie tu kweli.
Lakini babe usifanye hivyo.
Hakuna zi cheki zi.
Sasa mbona uniache?
Nakwambia tu kweli, nakuacha.
Sasa utaniacha kwa nini?
Nakuacha. Jua ni fala, wewe ujioni.
Tukae hiyo miaka yote alafu sasa
Miaka yote nini? Miaka yote ni miaka yote na umezaa mtoto nje.
Ah, mtoto ni wako, si mimi ndo nakwambia mtoto ni wako.
Miaka check. Nikuweke kioo hapo ujiangalie. Nikuweke hapa kioo ujiangalie venye unadanganya.
Hapana, sidanganyi.
Na si ndio message zinapatikana. Mimi ndio nimefungua hizo message.
Sasa message inakufanya ujue, message inakufanya ufeel ni ukweli ama
Ndio nasema mimi ndio nimefungua hiyo message. Sasa ona cheki. Wewe ingekuwa hiyo message imepatikana kwa simu yangu ungekuwa unasema nini sasa? Bro, kama message kama ingepatikana kwa simu yangu, ude angekuwa ananiambia nini sasa?
Ingekuwa no.
Imagine na nimejituma.
Na ukivaa hivi unaenda kuona anti yako hivyo, hukuona ni red flag hivi.
Ndio nashangaa. Ndio nashangaa. But mimi kuvaa mimi sijakuwa na noma naye. Ushasikia yule mtu mwenye ushaaminia. Unajiambiaga ni aje? Huyu msee anakujua. Kitu inaniuma sana ni yeye anajua nimemrang. Nimemweka 100%. Najua huyu ni msee mwenyewe. Mimi na maisha yangu yote nimeka kwake. Sasa hata mimi nikienda kupanga inamaanisha naanza kupanga tena life afresh. Naanza kufuata njia nyingine mpya. Ha? Nimelelea mtu mtoto. Nimelelea mtu mtoto. Eh?
mtoto si nimekwambia ni wako. Hakuna mtoto umelelea mtu, mtoto ni wako.
Zii bana, mtoto ni wangu aje? Mtoto ni wangu aje?
Si mimi ndo nakwambia.
Na mbona umeteksiana hapo hivyo ati ajui hata kama mtoto sio wake? Ha? Nini inaweza prove? Wewe unajitetea nini inaweza kutetea hapo na message ndio hizo. Si unaona umenyamaza. So, hiyo ndio idea tu. Si nishakwambia kenye unafanya. Just go. Just go. Enda kwa huyo Sam. Najua atakulisha vizuri, atakulinda. Atakufanyia mashughuli zote zenye nimekuwa nikikufanyia. Hata maybe anaweza kufanyia double kushinda venye mimi nilikuwa nakufanyia. Lakini mimi nakwambia ukweli, hata sasa ukirudi kwangu mimi nakumada. Wewe unajua siri yangu venye nakaa.
Hapo.
Unajua venye hasira yangu inakaa. So tusipotezeane time. Sawa sawa. Eh, ambia huyo Mike kama nataka mtoto wake akuje huko hivyo. Na hata nilipa pesa nimelishia huyo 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 mtoto mjinga.
Sasa
Usijaribu kunishika. Usijaribu kunishika. Hiyo kunishika unataka kunipaka vitu za uongo.
Vitu gani? Hakuna kitu nakudanganya.
We kwenda bana.
Sina kwambia ukweli.
Aish. Unaniambia ukweli ya nini? Unaniambia ukweli ya nini?
Si
Hizo message zinasema nini? Bana check, ndakusoga mabare hapa hivi saa hii.
ni message, ni message, hii ni message.
Message aje? Message aje?
Message
Nani ametuma hiyo message? Nani ametuma hiyo message?
ni
Umesikia? Umesikia amestama. Si kile kitu nimekuambia tu saa hii ama? Si nimekuambia? Huyu demu ananidoi.
Sana kupima.
Huyu ananipima. Hata kumbe wewe umeona.
sikupimi, sikupimi,
Sana kupima.
Ananipima.
Wewe wachie
sikupimi.
Cheki, we, mimi nimeenda
tu aishi.
Hapana.
sawa. Wazi, shukran sana kwa kunifanyia upuuzi.
Hivi ah ah.
Cheki, shukran kwa kunifanyia upuuzi.
Sasa ukiniacha hivi nimeenda.
We kuenda bana, cheki. Unajaribu kunipigia. Mwambie ufala. Kuja chukua mtoto wake kwangu. Na nikutane na yeye. Wewe.
Yeah. Hiyo ni nguo ama hiyo ni kitambaa huyo dem amedunga? Na mbona wasichana pia watakangi kuachika? Hiyo sasa ni nguo ama ni bed sheet amefunga kwa mwili? Kamega mtanionyesha mama.
Mwana reality bro.
Ha? Naitwa Kach Mega, nikatie hiyo kitu man.